Katika kuwaondoa wahalifu. Kwa hiyo ndio maana tukasema tumekuja na dhana nyingine tofauti ya kuwashirikisha vijana, na tutawashirikisha vijana vipi? Kupitia michezo. Vijana wengi tutakutana pamoja, basi tutapeana elimu, na nyie vijana mtakuwa ni wadau sasa wa kwenda kufikisha elimu katika jamii yetu, kwa sababu mnatoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo dhumuni kubwa tunapambana na uhalifu wa aina nyingi. Kuna masuala ya mauaji. Kwa hiyo tunaamini kwamba mauaji yanatokea katika jamii zetu, na pindi mauaji yanapotokea kuna watu wengine ambao wanashuhudia hayo mauaji yanapotokea. Kwa hiyo sasa sisi tuwe mstari wa mbele kuweza kutoa taarifa za matukio mbalimbali ya mauaji yanayotokea, na pia katika vile vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo tunaviunda kwenye maeneo yetu mbalimbali, kuna vijana ambao wanakuwa wanaunda vikundi vya ulinzi shirikishi. Basi kabla mauaji hayajatokea na wenyewe wakiwepo, basi ni dhima yao kuweza kuzuia kabla hajatokea na kutushirikisha sisi polisi kuweza kufika kwa ajili ya kuzuia mambo na kuweza kuwakamata wale wahalifu na kuwashughulikia ili jamii yetu iweze kuishi katika usalama. Hapo tumeelewana? Kuna mambo ya migogoro ya ardhi kama hapa Lushoto kuna migogoro ya ardhi, kuna kata zingine kama Lunguza, kuna kata zingine kama Migambo, kuna migogoro ya ardhi. Kwa hiyo tunaamini kwamba ile migogoro ya ardhi, kama watu watapewa elimu kwamba ikitokea migogoro ya ardhi wasijichukulie sheria mkononi, wafate taratibu. Kuna sheria za ardhi, kuna mabaraza ya ardhi ambayo yanashughulikia mambo ya ardhi, yatatatua ile migogoro na kuweza kumpatia mtu haki yake. Yule mwenye haki ya kumiliki ile ardhi basi ataweza kupatiwa, lakini atapatiwa kisheria, sio kujichukulia sheria mkononi. Mnagombania ardhi, mwisho wa siku unaenda kumuua mwenzako, hatima yake sasa anaona jiingiza kwenye matatizo, unaenda kuishia jela. Tumeelewana hapo? Alafu pia jambo lingine tunapambana sasa hivi na mambo ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Tunaona jamii yetu imejiingiza kwenye mambo ya unyanyasaji wa kijinsia na mambo ya ukatili. Kwa ujumla hapa tutazungumzia mambo ya ubakaji, mambo ya ulawiti. Kuna kesi nyingi zinakuja hapo zinafunguliwa kwamba kuna vijana wengine wanawalawiti wenzao, kuna watoto wa kike wadogo wanabakwa. Umeona? Kwa hiyo kuna wanawake ambao wanafanyiwa mashambulio, kuna wanaume pia na wenyewe wanafanyiwa mashambulio na wanawake, kwa sababu sio wanaume wote wanaweza kuwapiga wanawake. Kuna wanawake wengine wanapiga wanaume. Kwa hiyo sasa tuweze kupambana na mambo kama haya, tusikubali jamii yetu iweze kujihusisha na mambo ya ubakaji. Kabla swala la ubakaji halijatokea, basi tuweze kulidhibiti. Tutalidhibiti vipi? Tutalidhibiti kwa kuipa jamii elimu ya kuona vile viashiria, kwa sababu mtu akitaka kubaka si lazima kunakuwa na viashiria. Kabla vile viashiria havijatokea, basi tuweze kufanya nini? Tuweze kupambana. Watoto wadogo tuwape elimu kwamba wasio na mazoea ya kununuliwa sijui pipi, sijui mjomba, sijui nani, sijui mchumba. Hayo mambo sio mazuri.
Kwanza ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze kwanza kwa wito huu wa kuitikia na kuja hapa katika michezo hii. Nimekuambia kwa ghafla sana, lakini umeitikia. Inaonyesha kabisa una utayari na wewe ni kamanda kweli kweli. Tunaposema mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, huyu ni kamanda kweli kweli, kwa sababu jambo hili nimemwambia ghafla na ameliitikia na ameweza kufika hapa. Niseme tu kwamba hii michezo tulipata maelekezo kutoka makao makuu ya jeshi kwamba tuanzishe mashindano yanayoitwa Polisi Jamii Super Cup. Hii michezo ilitakiwa ishirikishe kata zote 51 za wilaya ya Lushoto, lakini kutokana na muda kuwa mfinyu tukachagua kata 8 kama sampling ili kuweza kufanya mashindano, na kila kata watakapokuwa wanacheza ilikuwa ni mtoano, timu inayofungwa inatoka. Lakini polisi pia nao walijipa kama kata, kwa maana kwamba eneo lao walijitengenezea kama kata na wenyewe wakatengeneza timu. Walipokuja hapa wakapigwa goli 4 wakaondoka. Polisi walifungwa hapa. Kwa hiyo inaonyesha ni kiasi gani kwamba vijana wako vizuri kwenye michezo. Lakini lengo kubwa la michezo hii ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti uhalifu. Kwanza jamii kuwa karibu na polisi ili kuweza kutoa taarifa za uhalifu, lakini pili ni kuondoa changamoto zozote zile za uhalifu katika maeneo ya kata yote, waweze kushirikiana na polisi wetu kata ambao wametawala katika eneo zima hili la Lushoto, waweze kutoa taarifa za uhalifu kupitia kwa polisi kata, lakini pia wawe karibu na polisi, wasione polisi kama ni maadui katika kutekeleza majukumu ya ulinzi na usalama katika maeneo yao.
Kwa hiyo kwa leo tuna timu mbili ambazo zinacheza fainali. Timu hizi ni Atletico de Bora kutoka Magamba, kata Magamba, lakini na nyingine ni Lushoto Stars, hii inatoka katika kata ya Lushoto. Shindano hili tumeweka mshindi ambaye atashinda shindano hili atakabidhiwa kombe la mbuzi. Tumeandaa mbuzi. Lakini mshindi wa pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, atapewa kitita cha shilingi 50,000. Huu ni mwanzo tu. Tumeanza hivi, lakini tunajitahidi kuhakikisha kwamba kata zote 51 tunatafuta timu na zinashindana. Kwa hiyo nikukaribishe sana uweze kuzungumza machache ambayo pia yatatujenga katika michezo. Karibu sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mashindano haya ya Polisi Jamii Cup kufikia kilele leo, ambazo zimekutanisha kata 8 katika hatua ya majaribio ya awali. Niwapongeze sana Kamanda OCD kwa kuratibu zoezi hili, ingawa pamoja na ratiba kuwa ghafla, lakini leo tunahitimisha. Niwapongeze sana. Kama mlivyosikia ndugu zangu, lengo la mashindano haya ni kuifanya jeshi la polisi na jamii kuwa karibu. Maana ya jamii polisi ni jeshi la polisi kuwa karibu na jamii, kufichua uhalifu, unyanyasaji wa kijinsia, ukatili wa watoto, vitendo viovu vya ushoga na usagaji, kutolewa taarifa kwa sababu ni kinyume na maadili yetu. Niwapongeze sana timu zote ambazo kata 8 mlizoshiriki na leo mnafikia mwisho. Hongereni sana. Tumeambiwa leo tuna timu ya Lushoto Stars na Atletico de Bara ya kata ya Magamba. Hii ngoma ni nzito. Na wajua Lushoto na Magamba, hii inaitwa dabi ya Lushoto. Hii inaitwa dabi ya Lushoto. Wale waliofunga polisi wako hapa? Timu iliyofunga polisi mpo? Yaani hata mkifunga mimi naongezea 50,000. Yaani kwanza mwafunga hapa kamanda, mwashikishe heshima. Hamjaogopa mabomu na kusingiziwa kesi. Hongereni sana. Mimi nawaongezea 50,000. Kitendo cha kuwafunga hao makamanda na magwanda yao naongezea 50,000. OCD, ahadi yangu ya pili ni kwamba mashindano haya yakiisha baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, twende tukaanze ligi ndefu ya muda mrefu hata ya miezi mitatu ya kata zote 51. Mimi mwenyewe nitakuwa mfadhili, wabunge wetu watafadhili, wenyeviti wa halmashauri watafadhili, halmashauri zetu zitafadhili na wadau wote wa Lushoto watafadhili. Tunataka tuwe na ligi ndefu, tuwe na mashindano ya muda mrefu kwa ajili ya kuelimisha jamii kuhusu kufichua uhalifu katika wilaya yetu, vitendo vya ukatili wa watoto, vitendo vya ulawiti na ubakaji, vitendo vya ushoga na usagaji, vitendo vyote vya ugaidi, madawa ya kulevya. Tunataka Lushoto yetu iwe na future salama. Yaani Lushoto iwe ni wilaya ambayo iko salama leo, kesho na baadaye. Baada ya kusema hayo, niko tayari kuzindua final hii. Asanteni sana.
Modric Saidi. Kwanza namshukuru Mungu kwa kumaliza kipindi cha kwanza salama. Namshukuru Mungu tumepata goli 1-1. Pili ningependa kuwashukuru pia wachezaji wenzangu na waamuzi pia wamefanya mchezo umekuwa mzuri kutoka kipindi cha kwanza. Mimi kwa maono yangu naona mchezo umebalance, umekuwa vizuri. Yoyote anaweza kushinda kwa sababu dakika 90 ni za zote. Dakika 45 zimekuwa za kwetu sote, dakika 45 za pili za kwetu sote. Namshukuru Mungu pia ataendelea kutulinda. Tutamaliza mchezo salama. Uwanja unatupa changamoto kubwa sana. Unaweza unatamani kucheza mpira chini lakini hautamani kucheza chini kutokana na uwanja una vishimo shimo vingi. Pili uwanja si salama sana kimchezo kwa kweli.
Sasa nini wito kwa viongozi?
Wito wangu kwa viongozi, tungeomba wahamasike na michezo Lushoto, tutengeze uwanja na sisi wachezaji pia tutahamasika, tutafika mbali.
Okay, lakini mchezo ni ajira. Sasa hivi vijana wengi wamejikita kwa michezo, lakini wengi hawajiingiza kwenye michezo. Ni kipi unawaambia wewe?
Mimi napenda kuwashauri kwa sababu michezo ni ajira, michezo ni upendo, michezo ni furaha. Unaweza fahamiana na watu wengi kupitia michezo. Mimi ningewashauri kila mwenye kupenda michezo Ajumuike na familia ya michezo. Mwenye mzazi mwenye mtoto mwenye kipaji cha mpira amlete uwanjani tucheze mpira.
Mdau wa mpira wa miguu wilaya ya Lushoto. Tumeona hii ligi ya polisi jamii imekuwa na mwitikio mzuri sana, imekuwa na mwitikio, tumeona hata mashabiki wanakuja uwanjani, tumeona polisi tumevutwa, tumekuwa nao karibu, tumeona na sisi tutawasaidia ulinzi kutokana, tumeona sio maadui tena, polisi nao ni binadamu, tumepishana vyeo tu, wao wanaitwa ni askari na sisi ni raia. Kwa hiyo mimi nimeona ligi hii hapa iwe ni chachu ya ligi nyingine kama Mheshimiwa DC alivyosema. Mheshimiwa DC alivyosema ikitoka ligi hii inaingia nyingine. Kwa hiyo ni bandika bandua. Kwa hiyo mi naona kitu kiwe ni hiki kiendelevu, na ikiwezekana wawe wasimamizi tena wa polisi, kwa sababu tumeambiwa pia tuwaombe lifti kwenye magari yao, na sisi tumeona mtaani tunaishi nao, tunashirikiana nao pia hata tunaponusa harufu ya uhalifu. Kwa mfano tukiona mahali mtu hatumuelewi, hatumjui, hatunini, tunawasiliana na mwenyekiti wetu, tunawasiliana na watu wa usalama. Kwa hiyo mimi nimeona ni kitu kizuri sana, kimekuwa na mwitikio. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Wahisani wa Lushoto wengine wenye uwezo wa kujitolea waje waingie kwenye ligi.
Yes.
Kufika katika eneo hili. Kwa majina naitwa Salmini almaarufu Mchina, kapteni na mhamasishaji manager wa Atletico de Bara. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupambana mpaka kufikia hapa. Nampongeza mpinzani pia akapambana, haikuwa rahisi mpaka dakika ya mwisho tumeamua kwa matuta. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kupata ushindi.
Naam.
Ndio.
Na naamini kwamba kwenye
Mashabiki kwa sapoti yao wametunga mkono tokea mwanzo wa mashindano mpaka mwisho wa mashindano. Sina cha kuwalipa isipokuwa Mungu atawalipa, na ninawaahidi hapa bado makubwa yanakuja. Wajitahidi kujitokeza hivi hivi, na waahidi anayekaa mbele na fyeka.